Wanaume, yani mke wako hana sura, sura ipo kwenye pochi yako. Una uwezo wa kumfanya kaonekana kama mbunge, ni wewe. Lakini ukitaka endelee kuvaa zile nguo zinauziwa kwa paza sauti, spika zile zinauzwa 500, 500, mbao 50, 50. Alafu unataka mrembo wako aonekane mrembo kwa 50. Mrembo anaonekana mrembo kwa nguo ya kushushwa na kijiti, inachukuliwa inashushwa. Yeye unataka aonekane mrembo kwa nguo ya kuinama, aonekane mrembo kwa viatu vya kufananisha, kwamba nimekukuta kimoja kingine kingine. Alafu unasema eti ho, nafikiri nilichelewa kuchagua, si nilikosea kuchagua. Haujakosea kuchagua, umekosea kutunza. Hako kabibi wakipewa wengine utapoteana, utapoteana. Wakipewa wanaojua kutunza mke utapoteana. Amen. Nawaambiaga tukiwa kwenye semina zetu wanaume, naambia mwanaume usikubali mwanamke kujitunza mwenyewe. Ile ni chombo yako. Mke wangu mimi ni mfanya biashara, anauzaga michele, mfanya biashara mkubwa tu, ana hela. Lakini nimwambia una nafasi ya kudeka kwangu kama mumeo. Ukiona kuna kamama kamepita na kagauni, cheka, mwambie nakulipa kesho. Baby, sweetheart, kuna gauni zimetoka. Zinauzwaje? 30,000 ya Kenya. Namwambia hiyo hapo M-Pesa kanunue. Na yeye anapita mbele yake. Cheka. Sasa ulikuwa unanitishia unafikiri mimi mjane? Ndio. Kuna wakati sijisikii raha, nakuta amesuka amependeza, sasa kakusuka nani? Sasa si pesa zangu. Na mimi niko wapi? Eh? Mimi napaswa nikusuke upendeze ukae.